Yes bwana, karibu kwenye Top 10 TV, karibu ujipatie mambo 10 muhimu zaidi ambayo tumekusogezea leo, na iko stori kubwa sana kuhusiana na uhamisho wa wachezaji kadhaa kutoka vilabu vyao kuja katika klabu ya Simba Sports. Ama hakika klabu ya Simba msimu huu wamedhamiria kurudisha ile Simba ambayo tuliona ilijaribu kufanya mambo makubwa sana katika ligi kuu ya Tanzania, lakini vile vile kimataifa. Na moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vimezungumzwa katika dirisha hili la usajili, dirisha kubwa tukiuelekea ule msimu wa 2024 2025, ni kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika usajili. Walitajwa wachezaji wengi sana na majina mengi sana, wachezaji wakubwa wakubwa kwa wadogo wadogo, lakini moja kati ya sajili ambayo iliteka hisia za wanasimba wengi ni kusikia ile taarifa ya kwamba mwamba Elie Mpanzu Kibasila pengine anaweza akasainiwa ndani ya klabu ya Simba Sports. Na kubwa ambalo limetufikia muda huu, yani sasa hivi, ni kwamba Simba Sports katika dirisha dogo ambalo litakwenda kufanyika hapo Januari, Simba wamedhamiria kupeleka kiasi kisichopungua dola 300,000 ambao ni sawasawa na kitita cha zaidi ya bilioni 3.5 hivi kwa wastani wa haraka haraka, na itategemea pia kwa wakati huo dola itakuwa na reti ya shilingi ngapi, lakini ni zaidi ya bilioni 3 kwamba Simba Sports wanatakiwa wakavunja ule mkataba ambao anao Feisal Salum Fei Toto. Ikumbukwe Fei Toto alijiunga na klabu ya Azam akitokea Young Africans akiwa na utata wa hali ya juu kiasi ambacho kilipelekea yeye mwenyewe kutoa kauli kwamba ili aweze kurejea Young Africans alitakiwa kupishana na rais wa klabu hiyo. Hapa tunamzungumzia Engineer Hersi Said ambaye kwa wakati huu ndio kipenzi ama mwendesha ramani mafanikio ya klabu ya Young Africans. Kwa hiyo Simba Sports wamepewa ofa hiyo kwamba kama watahitaji saini ya Fei katika dirisha dogo wanatakiwa watoe kiasi hicho cha pesa, na zimekuwa ni taarifa ambazo zimeendelea kuteka hisia za watu wengi ambao wanafuatilia mpira wa miguu Tanzania na wale wapenzi wa mpira wa miguu duniani kote, na imekuwa ni habari ambayo imeteka hisia za watu wengi kuhusiana na kile ambacho kinazungumzwa katika mitandao ya kijamii mara baada ya Fei Toto kurejea katika mazoezi klabuni Azam, na yako mengi ambayo yalizungumzwa lakini vile vile wasemaji na afisa habari wa klabu ya Azam aliposti kwamba mwamba amerudi mazoezini, kwa hiyo kila kitu kiko shwari. Ikumbukwe dili hili la Fei Toto lilitakiwa kufanyika msimu huu wa dirisha kubwa la usajili, lakini yako mambo ambayo yalitokea ambayo yalikuwa hayakuwa sahihi, ndipo usajili huu haukuweza kutamatika. Na moja kati ya vitu hivyo ni kwamba baadhi ya viongozi wa klabu ya Azam waliweka ngumu kwa Fei Toto kuondoka ndani ya klabu yao kwa sababu tayari kwanza walikuwa na mipango naye, lakini vile vile kiasi ya pesa ambacho kinahitajika kilikuwa ni kikubwa sana kwa wakati ule, lakini inaelezwa kwamba dirisha dogo kijana pengine anaweza akatua ndani ya viunga vya Simba Sports, yani Azam, yani Fei Toto anaenda kwenye ubaya ubwela. Hiki ndio kile ambacho alikizungumza msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ali kwamba msimu huu amedhamiria kufanya ubaya ubwela kwa kila aliyedhurumu ama kwa kila kitu ambacho walikitamani wao, basi ubaya ubwela utamfika. Na yako mengi ambayo yanazungumzwa katika mitandao ya kijamii, lakini kubwa ni kuhusiana na Feisal Salum Fei Toto kujiunga ndani ya klabu ya Simba. Yaani ule ubaya ubwela haukuwa na lengo baya, lakini lengo kubwa ilikuwa ni kufanya mabadiliko makubwa na mageuzi katika sajili mbalimbali, na ikumbukwe kwamba Simba Sports Inasemekana ama ilikuwa inasemekana kwamba ni timu ambayo haiwezi kutoa pesa nyingi sana kwenye masuala mazima ya usajili, lakini na hiyo iliibuka mara baada ya Simba kufeli kutoa dola 150,000 kwenda kwa Elie Mpanzu ambaye amefeli vipimo vyake ama majaribio yake kule Ubelgiji na sasa amerudi AS Vita mwamba kwelikweli, lakini majeshi wameyahamishia kwa Feisal Salum Feitoto kwamba anahitajika ndani ya viunga vya Simba Sports, na dili hili ni kama vile Simba Sports wamedhamiria kuhakikisha kwamba wanamtoa Feisal Salum na kujiunga na miamba ya soka barani Afrika na Tanzania kwa ujumla, Simba Sports. Lakini mara kwanza ilikuwa inaelezwa kwamba Mamelodi Sundowns nao walileta ofa yao wakiwa wanamhitaji Feitoto, lakini mabosi wa Azam waliweka ngumu kwamba kijana hawezi kuondoka ndani ya klabu yao na kwamba walikuwa wana mahitaji naye, mahitaji ambayo ilikuwa inaelezwa kwamba ilikuwa ni ngumu Feitoto kuungana nao, lakini Simba Sports tayari wameshalivalia njuga, na story ambayo iko behind ni kwamba Feitoto yeye mwenyewe yuko tayari kujiunga na klabu ya Simba na kilichokuwa kinasubiriwa tu ni makubaliano kati ya vilabu hivi viwili, yani Azam na Feitoto, yani Azam na Fei wakae chini wazungumze, kijana wamruhusu akaitumikie klabu ya Simba, lakini vile vile na Simba kumalizana na Azam. Lakini katikati likaibuka sakata la Aishi Salum Manula kwamba alikuwa anahitajika ndani ya klabu ya Azam, na hiyo ilikuja mara baada ya Simba kuweka ile dhamira ya dhati kabisa kumchukua Feitoto. Kwa hiyo Azam wakaona kama mbwai na iwe mbwai kwamba tunamhitaji Aishi ili muweze kumpata Fei, lakini kama unavyojua vilabu vya Kariakoo imekuwa si rahisi kumwachia mchezaji ambaye ataondoka free, yani kama free agent, ili hali wao walikuwa wana mahitaji naye. Kwa hiyo kama Simba waliweka ngumu kumwachia Aishi Salum Manula kucheza katika klabu ya Azam, ndivyo ambavyo wao waweka ngumu pia katika kumpata ama kuipata sign ya Feisal Salum Feitoto, Zanzibar Finest. Unahisi haya yote yanatokea kwa sababu zipi kimsingi? Kwa maana ziko sajili ambazo zilikuwa zinaelezwa mambo kadha wa kadha, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo kuhusiana na wao wachezaji kuachiliwa kwenda upande mmoja kwenda upande mwingine, lakini vile vile liko sakata la Lameck Lawi kuungana na Simba, lakini liko sakata la Yusuf Kagoma kuitumikia ndani ya Simba. Imekuwa kama vile kuna ngumu, kwa maana klabu ya Yanga nayo imeweka ngumu, na ikumbukwe kulikuwa kuna kipengele cha wazi cha kama Feisal Salum ataitumikia Simba Sports, basi Simba watahitajika kulipa kiasi cha bilioni 1 kuwalipa Young Africans. Hiyo imekuja kama ngumu tu kwa Feisal kuweza kuwatumikia Simba Sports. Unahisi inawezekana basi miamba hii ya soka ya Young Africans, Simba na Azam kubadilishana wachezaji kiwepesi kiasi hichi? Usisahau kusubscribe, gusa maandishi mekundu hapo chini, kisha gonga alama ya kengele ili kuendelea kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Top 10 nambari 10 ya bahati. Wakati mwingine, chao.